Imeelezwa kuwa upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi karibu kwenye baadhi ya maeneo bado ni kikwazo, hali ambayo inasababisha kuendelea kutokea vifo vya wajawazito na watoto kutokana na huduma hiyo kupatikana umbali mrefu. Akizungumza Novemba 27 kwenye hafla fupi ya kukabidhi zahanati kwa halmashauri ya wilaya ya Handeni, mwezeshaji wa mradi wa shirika la World Vision Tanzania ADP ya Mkumburu Humphrey Bernard amesema bado vituo vya afya, zahanati na hospitali hazijitoshelezi.
Utafiti pia ulionyesha asilimia 52 ya wanawake walijifungua nyumbani, wakati asilimia 48 walijifungua katika zahanati au vituo vya afya na hospitali zilizoko nje ya eneo la kijiji. Sambamba na hilo, ripoti za mradi zinaonyesha asilimia 95 ya vifo vya watoto ambao ni wafadhiliwa zilisababishwa na malaria, kwa watoto hao kuchelewa kufika katika vituo vya afya kutokana na umbali mrefu.
Kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ametoa shukrani kwa shirika hilo kwa kujitoa kusaidia wakazi wa Handeni na kutumia gharama kubwa bila kujali watafaidika vipi.
Juhudi za Mheshimiwa Rais za kuwahudumia Watanzania. Wenyewe World Vision ametoa zaidi ya shilingi milioni 100, lakini bado tulizungumza na wananchi wa eneo hili, kamati mbalimbali zikaundwa. Umeona kwamba tukipiga mahesabu pamoja, wao tu wananchi wa hapa Kwamgwe kwa pamoja wamefanya kazi, nguvu zao kazi zile zimekwenda zaidi ya milioni 90. Kwa hiyo ukiangalia jengo hili na huduma zote zinatengenezwa hapa ni kwamba zinakwenda karibia milioni 190, inaweza kufika mpaka milioni 200. Kwa hiyo hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya tano kuwahudumia wananchi hawa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Kaufwe amekiri kuwepo changamoto ya wananchi wake kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya na kusema kuwa juhudi ya kuwakomboa wakazi hao bado zinaendelea.
Walikuwa wanatembea kilomita takribani 10 kutoka kijijini kwenda kijiji cha jirani, kwenda kwenye kata ya jirani, kitu ambacho kilipelekea wakina mama wengi kupoteza maisha. Sasa kukamilika kwa zahanati hii ya Kwamgwe maana yake nini? Maana yake ni kwamba kina mama hawatatembea umbali mrefu, lakini pili vile vile watapata huduma za afya karibu na maeneo yao wanaoishi.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Kwamgwe Sharif Abebe akashindwa kujizuia na kuanza kumwaga machozi kwa furaha ya kukamilika kwa zahanati hiyo, akitoa shukrani nyingi kwa World Vision.
Wanashindwa, wamenisaidia sana kwa Mungu. Nawafuata, namfuata Kelvin mpaka usiku, naenda kumpigia ofisini kwake magoti, Kelvin nisaidie, tuna shida, nisaidie shule. Ukienda kumwambia kaka wa watu wanakaa na timu yake, wanaifikiria kwa Mungu.
Hadi kukamilika kwa zahanati hiyo, zaidi ya shilingi 190 milioni zimetumika, ambapo World Vision imetoa zaidi ya shilingi milioni 100, huku milioni 90 ikiwa ni nguvu za wananchi wa kata ya Kwamgwe kwa kushirikiana na serikali ya kata. Wananchi 7970 watanufaika na zahanati hiyo.